Nikwambie kitu Moze, nimekuandalia maji ya kuoga ya moto. Mbona umestuka? Nimekuandalia maji ya kuoga, nenda kaoge.
Nimeshangaa kwa sababu hiki kitu ni kigeni kwangu. Tangu nianze kuishi na Jaki, hakika hajawahi kuniwekea maji ya kuoga. Ndo tulivyozoeshana hivyo kwamba nikitaka kuoga nachota maji yangu naenda kuoga, eh? Lakini leo unaniambia mama umeniandalia maji. Ni kitu ambacho kidogo kimenishangaza.
Unajua tena mabinti wa siku hizi mambo yote alifundishwa, lakini nashangaa ni kwa nini hajawahi kukuwekea maji ya kuoga. Hivyo ndio vitu muhimu kwa mwanamume, hasa kipindi hiki cha baridi. Natakiwa mwekee maji ya moto. Halafu kitu kingine, tangulia bafuni, mimi nakuja kuogesha.
Unasemaje mama?
Ndiyo, unashangaa nini? Kwani kuogeshwa ni jambo la ajabu? Eh? Au Jaki hajawahi kukuogesha? Yaani Jaki ananitia aibu. Mafunzo yote niliyompa hata kukuogesha ina maana hajui. Ah, bwana Moze, usitake kunitania bwana.
Yaani mama, unasema unataka ukaniogeshe, uniogeshe mimi na mindevu yangu hii ukaniogeshe mama, eh? Kweli inakuingia akilini?
Kwani cha ajabu nini? Kuogeshwa?
Yaani hata Jaki hajawahi kufanya hicho kitu. Yaani mama mkwe ukaniogeshe kweli?
Nakutania ka utaniwi. Yaani umeamaki, utafikiri nimeongea jambo la kuua. Ningekwambia na kuua ingekuwaje?
Umenishangaza. Unajua hilo jambo mama ni la kushangaza dunia. Okay, sawa mama, kama ulikuwa unanitania, nimeupenda utani wako kidogo. Sawa, mimi ngoja nikajiandae nioge. Kuna watu wananisubiri kazini, ila leo nakupromise sitochelewa kurudi mama, sawa?
Kumbe muoga. Haya, ni hivyo, mimi nilikuwa nakutania.
Basi mimi ngoja nikabadilishe nguo.
Moze. Da. Yaani Moze, sikutegemea kwa hiki nilichokiona. Yaani mtoto mtundu wewe. Moze, yaani sikutegemea kwa hiki ulichonifanyia. Nilikuwa nakudharau, yaani nakuona mtoto, lakini mimi mwenyewe hapa najiona mwepesi. Moze, huu utundu umeujulia wapi? Au mwenzetu ulienda kozi?
Mama, nilishakuambia tangu mwanzo kwamba nahitaji kukufurahisha, lakini ukawa uniamini, eh? Mama, mi ni kijana bado, damu inachemka. Nasimamia vidole, nikichoka na kusimamia kucha. Alafu kitu kingine ulikuwa hujui mama. Yaani hapo mi kurasa bado sijazifungua. Yaani hapo nimepapasa tu kwenye maandishi ya juu. Yaani utafurahi na kuahidi. Mama, utapanda milima ambayo hujawahi kuipanda hata siku moja. Eh? Mi ndo Moses mama.
Da, yani nikwambie na uzee wangu huku huu hapa, lakini nimejiona mtoto mdogo. Yani nilikuwa nataka hata zoezi lisiishe. Yani singekuwa kumuogopa Jaki. Tungelala mpaka kesho. Nashukuru kwa hilo. Ila Moze, mimi nilikuwa naomba Jaki asijue hiki kitu. Yani tuwe makini. Yani Tujitahidi tuifiche hii siri. Jaki akijua, itakuwa aibu. Au mwenzangu nalionaje hili?
Mama, ondoa shaka kwa hilo. Eh? Yaani kuhusu Jaki kujua. Mi kwanza hata hainiumizi kwa sababu nishavua nguo, acha niaoge maji. Kwa hiyo akijua poa, asipojua poa. Alafu kingine mama, unajua siku nyingine sitaki turudie tena hapa, nataka tupige show za ugenini ili tukijiachia tunajiachia kweli kweli, yani si unajua. Afu unajua mama, yani sijui hata niseme nini wewe mwenyewe oya. So poa, unajua.
Unasema siku nyingine wakati mimi kesho nataka. Hata kesho tuendelee bwana.
Usijali kuhusu hilo. Yani kulingana na muda niliotumia kufuatilia wewe mama, kwa hiyo sitoona uvivu yani kuwa na wewe. Kwa hiyo usijali na kuahidi tutakuwa muda wote yani mimi na wewe.
Kweli. Kwa hiyo kesho kama tutakutana utazidisha zaidi ya hapo.
Sasa mama, kuja nijiandae ili niende kazini, sihitaji Jaki anikute hapa. Si unajua akinikuta nini anaweza, si unaelewa? Mimi ngoja niondoke.
Lakini baadaye si utakuja tukae hapo sebuleni tupige story.
Mama, unataka kuunguza mkanda wakati picha yenyewe haijaanza eh? Ya unataka akitukuta hapo nadhani atafikiriaje? Si ndio moja kwa moja show inakuwa imeungua. Kwa mvumilivu, afu vitu vizuri havitaki haraka mama. Basi mimi ngoja nijiandae, tutaonana baadaye.
Mme wangu, wapi tena asubuhi asubuhi yote? Na ulivyopendeza na unaonekana una furaha. Hadi nywele umechana. Sio unaenda kwa mchepuko wako unajua. Niambie, tutaenda wote unajua.
Hivi mke wangu, kwani unakuwa unapenda sana wivu eh? Yaani unakuwa mtu wa wivu. Yaani wewe saa nyingine unanionea wivu hata nikienda chooni. Eh? Huo ni wivu gani? Alafu siku zote watu sio kwamba tunawaza tu wanawake wanawake. Lazima tuwaze maisha. Mimi kichwa changu kinawaza pesa. Eh? Unakumbuka before nilikuambia kuhusu ule mpango wa mipunga maokoto. Sasa ile mipango sasa ndio imetimia, imekuwa moto moto. Muda si mrefu naenda kuwa Don. Yaani nikipita mtaani watu wanakuwa waiti Moses, waita Don Moses. Mimi naitika naam au yes. Mbona? Alafu usikiliza zile ahadi zote nilizokuambia mke wangu, safari ndo nazitimiza. Kwanza nakununulia gari la kwendea sokoni, na kununulia gari la kwendea chooni, hadi chooni na kununulia gari safari hii. Alafu wewe unajua wewe ni mzuri, sema pesa tu ndo inakupausha mke wangu. Ngoja sasa nikafanye maajabu.
Mme wangu, kila siku wewe ni mipango, mipango, sijai kuona hata yani unatimiza hata neno moja.
Unajua mke wangu, kitu kizuri ni kile ambacho unakipangia mipango kabla ya kukipata.
Sijui.
Hii ninachokuambia hiki kitu nilishakipangia muda mrefu sana. Sasa saizi kimetiki, yani fulani iliyokuwa nayo. Kama huu moyo ungekuwa na zipu, ningekwambia fungua uangalie mke wangu. Yani nakwambiaje, ungenionea huruma kwa fulani iliyokuwa nayo, ungenionea huruma nakwambia. Sasa sikiliza mke wangu, sijanywa pombe, sijatumia kilevi chochote, ila na furaha kishenzi.
Hapo tuko maneno.
Sikiliza mke wangu, yani nilivyokuahidi kwamba nitanunua ndinga, sio kwamba nakutania. Kwanza nakununulia gari ya kuendea sokoni. Eh? Unaenda chooni lazima uwe na gari yako ya kuendea chooni.
Wacha we.
Na kununulia na kilifti kile cha kutembea kwenye simenti, unakuwa unateleza una
Mimi huyo. Nalisubiria hilo gari.
Sikiliza. Sitaki unicheleweshe au nikucheleweshe. Watu wananisubiri kule. Ngoja niwahi, nisije nikakuta tayari mambo yameharibika. Sijui umeelewa mke wangu?
Haya sawa.
Mipango ya safari hii wewe mwenyewe utafurahi. Hem, nifunge kwanza kishikizo kwanza niondoke mimi.
Kwa kudeka. Haya. Deka tu.
Sasa mke wangu, mimi naondoka. Sawa?
Sawa.
Bye.
Bye bye.
Mwanangu Moses. Ah, ujue mwanangu nakuona leo unacheka cheka yani. Yaani umekuja una furaha furaha na sio kawaida yako. Yaani toka mwaka huu umeingia, wewe ni mtu fulani nakukuta kwenye kinyonge kinyonge, lakini sasa hivi nakukuta mtu fulani ambaye unapenda sana kutabasamu, au sio? Leo umekuja umetabasamu, leo umekuja na furaha. Ila mimi nishajua. Yaani mimi nishajua. Dawa maneno nilokupa yamekufundisha na umejua. Wewe jana umekula. Mimi nakwambiaje, jana wewe umekula. Yaani jana wewe umekula, ndio maana leo umekuja umefuna furaha kama kawaida, yani umecheka unatabasamu. Leo videvu vyako vyote vimesimama vijele hivi, unacheka nini? Si mzee wa kutubu kila siku mwenzio unajipigia. Ndio maana sina stress, hakuna siku ambayo tunakuta mimi wa kutubu nimenuna, kwa sababu napiga vitu kwa wakati, nakula vitu kwa wakati, mwili ni safi. Sijui wewe unafeli wapi ndugu yangu.
Yaani wewe mawazo yako ndo hayo hayo kila siku. Eh? Sio kila furaha ni kwa sababu ya kupewa nyumba. Furaha zingine za pesa. Yaani kama mtu umefanya mtihani, alafu ule mtihani una uhakika 90% unakaribia kufaulu, lazima ufurahi. Kwa hiyo unakuwa unafurahia matunda yani ambao muda si mrefu unaenda kuyavuna. Eh?
Ngajabi, ngajabi. Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe umekula leo mpaka shemeji sasa hivi, shemeji ana mimba sasa hivi. Eh? Kwa hiyo unafurahia mtoto, usifurahie watoto, ufurahie, angalia life lenyewe hili. Unamtia mtu mimba sasa hivi mwanangu, unasebeza naye utakuja kujutia, nenge zitakuponza. Yaani hizo nenge ukizivalia, unaambiwa ni nenge mwanangu, ukizivalia kibobe zitakuponza, utakuja kujutia. Wewe angalia, angalia usebeza, sio wenzetu tunasebenza kila siku, lakini hatumtii mtoto wa mtu mimba, tunazingatia. Yaani sisi tunazingatia kwenye engo, hakuna kumtia mtoto wa mtu mimba, tunajua maisha yenyewe sio poa. Ili life leo mtu anakuja kukwambia mimi nina mimba kutubu, oya wewe. Namkataa. Tunajua si wauni tunapiga, lakini sisi tunajua kabisa oya, sisi sasa hivi hatuna time ya kuzaa. Hatuna time na watoto. Ila kama wewe ushajichanganya changanya hapo unacheka cheka, ushamtia shemeji mimba, ujue umeakalawila. Yaani umejichanganya, mimi nakwambia.
Yaani mwanangu, wewe kichwa chako kinakuwaga kigumu sana. Eh? Wakutubu, kichwa chako kinakuwaga kigumu sana. Yaani mimi nakuambia kwamba mtihani niliokuwa naufanya karibia na faulu, wewe unasema oh, umemtia mtu mimba. Kwa mimba mimi ndo nifurahie? Watu tunafurahia pesa babu. Hatufurahii mimba kama unavyofikiria. Unajua kuna wakati wa kutubu natamani yani kuongea na wewe vitu vya pesa. Eh? Madili ya hela, lakini nahofia kulingana na akili zako jinsi zilivyo. Yaani haupo sawa. Lini utakuwa ndugu yangu?
Ai, mwanangu Moses, ngajabi, ngajabi. Ah. Oya. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe kuna mpango wa hela, kwa hiyo leo umeleta mpango wa hela na mimi wakutubu niwe doni. Au sio? Kwamba wakutubu mwenyewe unanipa mpango ya hela. Ah, mipango gani utanipa hiyo mpango ya hela? Mimi wakutubu nikatulia mnyama. Wewe Mungu anipa mpango wa hela nitakushukuru mwanangu. Na unajua mwanangu na mwanao unavyopenda kupoa, ukanipa mdili wa hela kudadadeki nimekuwa kutubu na mimi doni, unajua na vimba. Nipo nani kakugea mdili? Mwanangu Moses ndo kanigea mchongo kama huu. Mwanangu mwenyewe kanifanya wakutubu nimepoa, afu unajua watoto wanavyopagaishaga nimepiga vitu vyangu. Oya we, oya we. Ai. Oya mwanangu nikwambie kitu. Katika wanangu na wakubali wewe mwenyewe mmoja wapo. Sema wewe mdua. Sema sometime mdua anza kufanya kukataga one time, si unajua. Lakini nakuelekeza kama shemeji jana umekaa mpaka umesebenza, mimi najua wewe shemeji kwamba kakugea unyumba ndio maana umerudi leo umecheka cheka, umecheka cheka. Hayo maadili kwamba wewe utanigea sijui mchongo wa pesa sijui nini, na mimi najua unanipangilia. Unanipangilia. Sema nini? Haya wewe ni chane hiyo furaha yako ni nini? Hebu nichane mwanao nijue tu share idea.
Sikia. Natamani sana nikushirikishe kwenye mipango yangu ya pesa. Lakini nahofia kulingana na akili zako zilivyo. Unajua wakutubu wewe koromeo, koromeo huna kabisa. Na hisi nikikwambia kitu ninachokifanya mimi, ninachokwenda kukifanya, ninachotaka kwenda kukipata, kesho mtaa mzima nitakutoa, maana wewe hauna utofauti na mtoto wa kike.
Sema nini mwanangu? Hapo kwenye mimi sometime ndio kukukataa. Mimi Mungu basi tofauti. Kwa hiyo mwanangu mimi unafanisha na mke wako one time nini si unajua? Kwa hivyo nichukua nichukulia poa, nichukua kama mimi sina kolomeo au sio? Ili nini mwanangu? Unaliona hili? Afu unaona hili limekuwa kubwa tu kama ina siri kikubwa, yani ina siri za watu kibao, si unaliona hili? Hili kama mimi ningekuwa sina kolomeo, yani kama mimi mbea mbea, hili lingekuwa dogo, ningekuwa flat kama mwanamke. Lakini nataka kukwambia kitu kimoja, unaliona hili limekuwa kubwa hivi kutokana na siri za watu kibao.
Sikia, nipe jibu moja. Tunatoka au hatutoki?
Mimi mwanangu sikiliza ngombe kimoja, mimi hapa kuna mchumba nimemseti kaniambia atakuja. Alafu mimi on time siwezi nikaondoka. Si unajua mimi nataka nipashe pashe mwili, sitaki stress.
Mimi najua hayo ndo mawazo yako. Huna mawazo tofauti na hayo. Yaani wewe kuhusu mipango ya pesa unaga kabisa. Wewe mipango yako ni madem nini. Fresh mwanangu, enjoy life. Baadaye.
One time tutakutana mwanangu. Oya we. Utakufa na nenge unaoa afu dakika za mwisho ni ushuzi.
Mimi nasubiria mtoto na kwenda kukimbiza ghetto. Oya wewe wakutubu. Ai, hatari tupu hizo.
Mama. Mama.
Haya, niambie mwanangu.
Ah, mama nimekuita hapa. Mbona unaonekana kama una furaha? Ina maana mama bado una yale yale tu. Mama, mambo madogo madogo huwa yanaisha. Alafu mama, kuna kitu nimekuitia hapa. Nataka nikufurahishe. Kuna kitu Moses kanipa. Inabidi mama kesho twende shopping. Twende ukajiandae ukanunue vitu vyako mama. Naamini utapendeza. Na amenipatia nauli. Kwa mama ujiandae.
Hivi Jaki, we na Moses mnaamua kunifukuza eh? Kipindi hiki nilichokaa tayari mmeshanichoka, mnataka niondoke. Sasa nakwambia hivi, siendi kokote, nitabaki hapa hapa. Kama ni hiyo nauli mmeiandaa, nendeni dukani, kaleteni unga, kaleteni maharage, tupike ugali tule, tuendelee na maisha. Hey, siendi kokote mimi.
Mama, wewe si ndio umeenda kwa Darusi ulikuwa umeenda kuongea maneno huko, si tunakunyima nauli, umeenda kulalamika sana kwa dada. Mama, nimejitahidi sana kumpetipeti Moses akupatie hela ili uondoke ukacheki mifugo yako mama yangu. Imekuwa muda unajua.
Ni kweli nilienda kwa Lucy kudai nauli, lakini na sasa hivi nimekuja kwako, nimegaili, siendi kokote. Hey. Nyie si ndio mlisema shambani kule mmeweka wakulima walime waangalie na mazao. Leo hii tena mnataka mimi niondoke tu kirahisi rahisi? Hapana. Acha tu tukae hapa hapa. Muda wangu ukifika wa kuondoka nitaondoka Jaki. Sijui umenielewa? Yaani hapa siondoki. Au huo ugali wenu unaokula unawauma sana. Jaki. Yaani katika watoto walionisumbua utotoni ni wewe. Afadhali hata Lucy ya kunisumbua sana. Kwa hiyo acha nile matunda yako mama. Nile vya mwanangu.
Mimi sikuwa na nia mbaya. Hata Moses hakuwa na nia mbaya. Tulitaka tukulizishe mama.
Hey, hayo ndio maneno. Lakini sio tena kama nimekuwa kama furushi sijui la mwizi. Hey, hey, tuondoke. Hapana jamani. Nyie niacheni nikae, nikichoka mwenyewe nitaondoka.
Mama yangu. Nenda kasuke basi. Mimi nipo.
Na fundi mwenyewe atasusa.
Haya. Mama bwana.
Moses, ni muda gani ambao tumekupa kwa ajili ya kutimiza lile jambo ambalo kwa tunalihitaji sisi? Shida iko wapi? Unajua ni muda mwingi sana tumekupa kwa ajili ya kuweza kutimiza masharti yako, lakini umeshindwa kabisa kutimiza ule muda ambao umepangiwa.
Mkuu, ni kweli mlinipa muda mwingi, lakini leo nimekuja na matokeo mazuri, japo nimetumia shida sana kuyapata hayo matokeo, lakini kwa kiasi fulani nimefanikisha. Kwa hiyo unachotaka kukuambia mkuu, lile jambo mloniambia nifanye nimelifanya ipasavyo.
Moses, utajiri si lele mama. Utajiri sio wa ovyo ovyo kama unavyofikiri. Unahitaji kuwa na nguvu, unahitaji kuwa na roho ngumu. Umenisikia?
Watu wanaua wazazi wao, wanatembea na wazazi wao, wanaua watoto. Wewe nini ambacho kimekusababisha ukashindwa kufanya jambo hilo kwa wakati? Moses, kwa kuwa umechelewa sana kutimiza ile ahadi yako ambayo tulikupangia, basi jambo lako la utajiri litakuwa limeshindikana.
Sasa mkuu, itakuwaje jambo langu lisifanikiwe wakati masharti mlionipa tayari nimeshatekeleza? Alafu kumbuka mkuu, nimepitia wakati mgumu sana kufanya hili jambo, eh? Nimevunja utu wangu, nimevunja heshima yangu kwa mama mkwe, eh? Hivi nitamtazama kwa jicho gani yule mama, eh?
Tulikupa masharti, kwa na masharti umeyavunja wewe mwenyewe kwa kupoteza muda. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanya jambo lolote, au hilo jambo lako la utajiri haliwezi kufanikiwa.
Kingine mliniambia nisishiriki tendo na mke wangu ndani ya miezi 6. Nimegombana naye sana mpaka leo hii nimetimiza hiyo ndoto niliyokuwa naihitaji, alafu leo mnaniambia kwamba nipo nje ya muda, eh? Hemu angalia kwanza hili swala limekaaje mkuu.
Moses, nizungumze tena, jambo lako haliwezekani.
Unajua nini mkuu? Safari niliyopitia ni ndefu sana mpaka hapa nilipofikia. Sikuwa na lengo kabisa mimi la kuwa nje ya muda, bali tu mama mwenyewe tu ndo alikuwa msumbufu, na si unajua huwezi kumwambia mtu swala moja kwa moja akakuelewa. Kwa hiyo naomba wewe kama wewe uangalie unanisaidia vipi.
Mimi binafsi siwezi kukusaidia chochote. Labda tutakapokaa na kamati, jambo lako tutalizungumza na tutakupa taarifa.